Hello, handsome boys and beautiful ladies. This is JR TV. I go by the name Juja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa. Today nimekutana na moja kati ya wasanii ambao wanatokea hapa Chuga, moja kati ya wasanii ambao pia ni entrepreneur, machef kwenye mambo ya mapishipishi hivi, si unajua mamikuki mikuki, anapika chakula ambacho ni kiti na moro, anaitwa MAGAVI. What's up bro, niambie.
Oh, Julai ka upepo kidogo, kahewa kidogo, lakini usio explainia watu kwamba ni kitu na moto, maana yake watajua ni kiti moto.
Au sio?
Yani mazagazaga ya kila fami ndio yameoga hapa, si unajua? Yeah.
Niambie kwanza, unawezaje kuwa mpishi afu pia unafanya kazi?
Mpishi afu nafanya kazi, msanii afu nafanya kazi. Mpishi hiyo ni kitu niliyosomea shule sana, nimezaliwa tu maujanja ujanja duniani, basi hivyo nimehappen.
Kwa hiyo unaweza kupika kabisa professional kabisa, yani ile ya masherehe makubwa mahoteli unaweza kufanya hiko kitu.
Of course ndio maana niko hapa, si unaona nyewe jengo ile hapa five star, watu tunajiachia yani vyoo kama vyote, yani tunalamba mwiko hadi wa Kichina hapa, yani kama ni nyoka anakangwa vizuri tu, chura anakangwa yani kama kawaida, yani kila kitu yani.
I appreciate. Mambo ni mengi. Au sio? Nimekubali sana, hustling ndo kitu kikubwa sana kwa wewe ambao unanitazama sasa hivi kupitia JR TV. Brother MAGAVI hapa ni msanii, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanapiga harakati za mambo ya mapishi mapishi. Kwa ukiwa na sherehe lako lolote, collab MAGAVI. Mziki wa sasa hivi umekuwa mziki wa moto sana, kila mtu anatoa ngoma, kila mtu anatoa ngoma. Hivi karibuni umeachia ngoma, congratulations kwa hilo. Unaionaje game ya mziki?
Of course game ya muziki ni ya moto sana na imechangamka sana ila watoto wa Chuga wakiendelea kulala, wakiendelea kuzubaa, hii game haitaka iamke. Hip hop wenyewe ndio ilikuwa imetundukiwa DRIP na imea DRIP. Hip hop ilikuwa inaemea DRIP. Fid Q ndio mwenyewe kajichanganya kwenda kaingia kwenye mapiano. Kwa hiyo watoto wa Chuga msijilale sana. Yaani game inahitaji uwekezaji au sio? Game inahitaji watu wajielewe, watu wafanye kazi. Kukaa nyumbani na kutegemea muziki, kukaa tu studio na kula shada, unategemea muziki haiwezi, you never success.
Yeah.
Ili tuweze kufika mbali lazima tupambanie wenyewe kombe yetu, kwa sababu wasanii waliotutangulia wenyewe hawatembezi kijiti wala hawana msaada na sisi. Kwa hiyo inatakiwa tukanyage.
Sisi kama sisi.
Sisi kama sisi tunatakiwa tukanyage.
Au sio? Huyo ndo MAGAVI anakuambia sisi kama sisi tunatakiwa tukanyage. Wewe kwa upande wako sasa vipi, una mipango gani kuhusu kazi zako za muziki? Hivi karibuni umeachia ngoma ni ya mapiano. Vipi, una mipango gani?
Of course mimi mipango yangu ni mizito na inaeleweka. Mimi nimeshawakilisha sana Arusha, ikiwa ni nje hadi ya Arusha nimewakilisha sana na bado siwezi kuchoka. Video inakuja soon. Tunashuti hapa, chalangu yuko UK anashuti vipande vyake, mimi nashuti hapa. Tukimaliza mchakato huu utaenda mbali sana, maanake hii media tour itapigwa hadi mpaka nje ya East Africa. So
Kule daliki. Kwanza umefanya kazi na mtu ambaye ni outside the country.
yeah.
Ulikutana naye vipi huyo jamaa?
Ni mjuba wangu naye ana machule kama mimi, kwa hiyo tunapokutanisha machule, machule anakuwa machuku.
Anaitwa nani kwanza huyo mnyama?
Anaitwa Shedi.
Ni UK, Mwingereza.
Yeah. Ni mchizi wetu hapa basi, sema ni ile katika hustling. Ndio maana naambia machizi wasikae sehemu moja. Hata kama una talanta, unatakiwa uihustle hiyo talanta yako, uipambanie ili ufike somewhere.
Au sio?
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye video mpya ya Mzee Baba Fido Vatu pamoja na Rayvanny, Vivan Boy. Unazungumziaje kazi za wasanii wenzako wa Arusha kama wakina Fido Vato na Chuga? Hiyo ngoma inatembea sana sasa hivi. Unazungumziaje kwa wasanii wenzio wa Chuga na harakati za muziki?
Ndio maana nikakwambia hip hop ilishatundukiwa DRIP kidogo, angalau sasa ile Ivan na Fido kidogo wameamshamsha mashatap. Hata bongo kwenyewe hip hop tayari ilikuwa imeshaelea DRIP kwa hamna kitu yoyote. Kila mahali ukiingia ni din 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 din, mchezo wa kupiga kung fu. Din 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 din. Hip hop ilikuwa inaelea DRIP. Kwa hiyo tushukuru Mungu watu wanajielewa, lakini pia hapa town machali fanyeni kazi, msiwazi. Hakuna misingi ya kusema unafanya mziki fulani. Hakuna cha kusema eti hapa Arusha ni hip hop. Hip hop iko kivyake, ni keki, kila mtu anaikata ambaye anaiweza kuikata kama alivyosema Dipa. Lakini pia hip hop kama huwezi kufanya, unaweza kufanya kitu chochote. Sio kwa sababu tuko town uogope kuimba kwa sababu una kipaji chako kuimba. Piga mziki ili tuokoe Arusha. So unaona hip hop kwa tunaitegemea sasa hivi imetundukiwa DRIP huko.
Au sio? Kaka Farid Kubanda, Fid Q, Baba Cheusi. Watu wanasema eti hip hop imetindikiwa DRIP baada tu kuachia ngoma yako na Chino Wana Man, Chino Wana Man. Okay, tumalizie cha mwisho. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuishi na wanyama. Ulikutwa hivi majuzi kati hapo tuliona video upo na simba nini. Wewe ni guide, ni guide au wanyama unawezaje kuishiishi na wanyama, kuwazoea zoea hadi kuwashika?
Of course mambo kama ya wanyama kama yananitokea kwenye hizi kazi zangu, kwa sababu mimi ni shefu na wageni najua kama kawaida ni watu wa tourist, tunaenda zetu kupiga nao matua huko, tunaenda kutembea, labda sometimes nimewafurahisha kwenye madiko sana, ananiambia Magavi, kesho tunatua bana, unaonaje ukichangamkia fursa kidogo na wewe ukaosha kidogo ukatembea kidogo mambele kidogo, naambia haina kwele, najiachia kwa haya, maana yake haina kabaya, na unakuta naenda sehemu mbalimbali. Ile ilikuwa ni tour, nimeenda nimejiachia, nimefurahi na wale wanyama. Kumbe wanyama wameshakuwa wakubwa. Na wale wanyama pale kwenye ile zoo inatakiwa wakishafikia umri, meno wakishaota tu tena wasikae tena pale, warudishwe wale tu tena wadogo. Kwa hiyo wale pale kwa tayari wameshakuwa wakubwa. Ndio ile balaa likatokea, hatimaye nikaenda zangu viral.
Balaa likatokea ukaenda zako viral, au sio? I appreciate the love sana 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 kutoka kwako Magavi. Unajua lugha ngapi wewe?
Of course mimi najua lugha kama tatu tu.
Kipi na kipi?
Najua Kichufuga, Kichuga master, si unaelewa wenyewe, ndio hiyo yenyewe.
Kichufuga?
Najua Kichafaga, afu ya Kichafaga naelewa, nasikia yani cha Old Moshi, nasikia fresh tu, hawezi nibonga. Wakisema wanaenda kunichinja usiku kwa Kichaga, nitawasikia tu kabla usiku hujafika, watashangaa sirudi. Yeah, afu vile vile pia Kimasai nasikia kwa mbali.
Kimasai.
Yeah, ila Kiingereza ndio worldwide, unajua ni lugha ya taifa, international language. Tunaishi nayo ki international hivyo hivyo.
Na Kiswahili pia.
Ya, na Kiswahili. Kwa hiyo ukinichunguza unaweza kukuta na lugha kama sita.
Au sio?
Hata wadudu wa Arusha wana lugha yao japo watu hawaelewi, lakini wana lugha yao hawa wazee wa mazishi hawa.
Nakubali sana. Oa, huyu anaitwa Magavi, among of the best kabisa marapa kutoka hapa Pachuga Mike City. Mimi ni yule boy Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro VIP, very important presenter behind the camera, camera Misifa, the shooter himself, Chuma. Tunaingia zetu kuogelea hapa. Unataka kujua kambale anazama au azami?